Mimi niko pale na nashukuru ni kupitia kwa Mheshimiwa Mvurya na Mheshimiwa Rais ndio nikaeko pale. Nashukuru sana. Ayangu mimi kama dakika zangu mbili na sitataka niende maneno ya mbali. Mazungumzo yamezungumzwa hapa na tukiwa hapa lazima watu wakumbushane. Na kukumbushana ndio kitu bora zaidi duniani. Na wazungumzaji wamesema mengi. Siasa lazima izungumzwe. Na hii siasa ndiyo maisha. Mtu asikuchenga na kwamba hara anabisha siasa tu ni hanzo. Hatuwezi kuita gavana hapa tukaanza kuimba vipekeo vya maulidi. Ya Biswale hapana. Tutangoja Sheikh Ramadhani akija tuachane na Biswale. Akija gavana siasa, ambiwe mengine maneno na atuambirane maneno. Ndio hilo dunia indanyonga. Lakini habari eti mtu akeza ambao usibishe siasa utakao bisheni kuwa. Bado si warusi nita ukandani wale. Tabakandwa mamuri kwamba tunavuna mamuri garusi kwamba apelekwe kwao. Hapa ni zungumzo siasa. Na mimi nimesikia hapa msemaji naja, mmesikia kusononeka. Mzee azungumza asema nasikia kuna magavana waja, kuna bwana mwashetani. Na kwambira njina peta anafika debeni. Unaanza unatia sifa bure. Mzee, tasahau kama kwamba kuna gavana nani, we pigia debe yule gavana wako unayemtaka. Mwingine taka janani. Twajua wako wengi wanakuja. Lakini hata usianze, manake hawa hata hawana interest na wao. Gavana wao anamjua ni Mvurya, amaliza miaka 10, apewa Fatuma Achani kwa sababu alikodi ya Mvurya, aendeleze gurudumu. Anjina emza na troti tula kitanda mara chiwanja. Mtroti ingi tuna fomu nono, lakini mpira tata anafika change pi. Ndio nakati mpira kwa wani hii anabauka. Mimi ndugu zangu wa Tia nataka niwaambie maneno. Huwa kuna maneno yazunguka hivi sasa hapa Kwale. Na tusipoyazungumza hapa yataingia kwa vichwa vya watu. Watu wajuane. Mtu kama ataka ugavana na aje waziwazi. Hivi sasa Kwale tunataka kugawanywa, lakini nitaka pale mlipo mshike hii hesabu nyinyi Wadigo. Kuna grupu watu wangu, wajomba zangu, ndugu zangu wazunguka kila mahali, wakutana mashehe, wazee, vijana, kina mama, wanajiita uti. Yaani Wadigo ambiwa tukae pamoja hivi sasa. Hamwe wakauno ndi Wadigo unaenzana. Simanya toka tambukira hivi. Lakini iko kuenzana kwenu. Maana wanakuja tiu wanachukua wazee kidogo, jamanini Wadigo tumeonewa muda mrefu, tukaeni pamoja, tupigeni kura mahali pamoja. Waambiane neno kweli ganzarini. Kuna sababu. Iko kitu ndani yake mwindi wangu. Lakini nini? Kuna mtu amejificha nyuma ya uti. Na watu wasipoambiana kama atakogavana njoo kinagaubaga. Manake mtamshalalayo shika kalamu. Sensa za juzi huo uti wasema Wadigo tupigeni kura. Kama Wadigo twatoa message gani sisi kwa jamii zingine? Sensa ya juzi sasa nataka nikwambie kabila za Kwale ni tatu zile kubwa: Mdigo, Mduruma na Mkamba na others. Arainyo waroza ndugu zenu waiko mabishano ani. Lakini kabila ile kubwa kidogo ni la Kiduruma, lina 52%. Pale nzima Aduruma ni 52%. Bila ino kala manake Mungu ambirana Adigo karani bamwenga mdara musanji naye na tondaona ni chini sisi. Ukirudi kwa Wadigo tuko 38%. Sasa hawa others ndio percentage ya juu. Na hakuna siku hao others watakwenda kupigana Mdigo. Na wewe Mdigo kama ni 38% wabwagana na mtu wa 52%, jitunze hiyo ukalishwa bali. Bana asilimia karibu 8 hapa ni hao wanaitwa others, ndugu zetu wengine. Na sisi Digo, hawa wenzetu wengine watuona sisi Wadigo twajivuna sana. Kwa hivyo hiki kisapande kilichobakia kitakwenda kule kwa wenzetu wa Duruma. Adigo mdakana na shehe mwino. Sasa huu uti watu wafanya kweli uti kukutana, lakini uti vitendo. Hauhitaji kupigiwa kelele wala uambiwe kuna BBI wala nini. Uti vitendo vya kiongozi mwenye. Mvurya ametuunganisha Waduruma, Wadigo, Wakamba mpaka wa Makonde. Leo hii mtu hajatupigia debe sisi kwamba Wadigo tukaeni peke yetu. Hebu ganjina na gendo siri siri. Hino wazi yenu mnara musaa tunawazipange kule. Na wenzetu wakijipanga tumemalizika kama Wadigo. Haya maneno watu waambiani. Mtoto wake bandi kwa lake moja hapa asema Adigo safari no beni wa mwenga. Zuze ni Adigo atakao vinkari bwana. Mko 38%. Hawa wengine wakitoa kandidati moja na hiyo kadi ya kikabila ukaliani Adigo. Kwale tumeigawanya na hakuna kitu tutakachokipata.
Ndio maana unabiaka hapa na turufuzo nazo kifuani. Baraza yako kumba wanazo tuchuma. Wapigiwa keba na ng'anda ya tatu na wewe una madume yako. Nangu akaliwa hiyo keba keba unalolo bwana na ng'anda ya tamu. Bakutaka kujua sana. Na ni sisi Wadigo ndio tuna haya maneno. Tuambiana na nini? Kama ni uti, kuna mbinu za kukutana na kuambiana. Uti ni uno. Jana mstahiki gavana wao ulionyesha mfano wa uti. Uliapisha madirekta wa Kwale Municipality na hapa Diani Municipality. Kuna manispaa zileza. Manispaa ino ya Diani inaanzira kura Kombani kura mbele Kenya Calcium Magandia, inaenda mpaka mto wa gasi pale paitwa nyumba sita. Hii itakuwa manispaa ina meneja wake na bodi yake na pesa zaidi ya milioni 700. Lakini gavana ameona kwamba hapa pamechanganyikana. Mmesikia imeambiwa Tiwa karokota, Mwambeni amerokota, Diani amerokota, kwa others pia amerokota. Hule ndio uti tunaotaka sisi. Lakini ino kwa anashipangu ganyana ganyana yaguni undabiani kapa bure na ano yawono wana mipango. Hivi sasa kama waambia watu, kiangalia kwenye Facebook maneno mengi yasema uti simanya uti uti takuna uti mzuri kama tusagana na kuambirana. Na kuambirana sikuganya makabila. Kwale hivi sasa hatuko peke yetu Wadigo. Na sisi kama mwenzetu Salim Mvurya ashajitoa mwanga, gavana wa pekee ambaye hakutaka lawama hapo. Mstahiki gavana, kwa hili kila siku mimi nitakusifu bila hofu. Wewe ni gavana wa pekee Kenya hii uliosema mimi naondoka, lakini naona Kwale sitaki kuiacha kwa mikono mibaya. Nitawachia mtu ambaye hii nyumba yajua kijiko kiwapi, umo uko wapi na kinu kiko wapi, na hakuna mwingine, deputy wangu. Sasa sisi Nyadigo ukaanza kale maneno yuya achirara kapiga mswaki anangorota sana hapore ni bana, piga makofi kisagara.